Japo bado liko katika hatua za awali, ujenzi wa daraja la JPM juu ya maji ya Ziwa Victoria kuunganisha eneo la Kigongo wilayani Misungwi na Busisi wilayani Sengerema kwa gharama ya zaidi ya bilioni 700 ni alama nyingine ya kudumu aliyoacha Hayati Magufuli kwa wakazi wa Mwanza. Litakapokamilika, daraja hilo lenye urefu wa kilomita 3.2 na upana wa mita 28.45 litakuwa ndilo refu kuliko yote ukanda wa Afrika Mashariki na Kati.
Bado tupo kwenye majonzi ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye kimsingi ameacha mambo mengi katika taifa ameyafanya. Moja, Mheshimiwa Rais hayati alitamani daraja ambalo lilikuwa tayari limeshapendekezwa jina lake lililoitwa JPM la Busisi, ambalo ni daraja kubwa sana katika ukanda huu wa Afrika. Lile daraja moja lilikuwa linakuja kutusaidia kwa sisi kwetu wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa maana ya kwamba ulikuwa usumbuki sasa kusubiri tena kivuko, kwa maana kwamba kama ni viatu vyako unachukua tu begi unaweka, unaenda pale, unatembea, unakwenda kama unaenda ukiwa unataka kwenda Geita, ukiwa unataka kwenda wapi. Alikuwa ametufanyia urahisishaji mzuri sana, badala ya kufika pale na kusubiri mpaka upate kivuko. Lakini daraja lile licha ya kuwa tu ni kwamba linatusaidia, lakini ni daraja ambalo lilikuwa la mfano katika ukanda huu wa Afrika. Kwa hiyo tulitaraji mrithi wake wa awamu hii ya sita, mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu, moja ya mradi mkubwa au angalie ni mradi wa daraja la Busisi.
Ujenzi wa daraja la juu la waenda kwa miguu la Furahisha lililogharimu zaidi ya bilioni 4.7 ni moja ya kumbukumbu ya kudumu ya Hayati Magufuli kwa wakazi wa jiji la Mwanza. Sekta ya usafirishaji kwa njia ya maji ni eneo lingine lenye kumbukumbu ya kudumu aliyoiacha Hayati Magufuli kwa wakazi wa mkoa wa Mwanza na mikoa mingine ya kanda ya Ziwa baada ya serikali kukarabati meli ya MV Victoria ambayo sasa inaitwa New MV Victoria, hapa kazi tu.
Ambavyo hayati Dr. Magufuli kufanya kwenye uchumi huu. Kwa kuanzia tulianza na hii miradi minne ambayo mitatu imekamilika sasa hivi kabisa kwa 100%. Ukarabati wa meli kubwa ya MV Victoria ambao kwa gharama ya ukarabati imekuwa mpya, vitu vilivyofanyika mule ndani imekuwa mpya mpaka tumeibadilisha jina na tumeita New Victoria hapa kazi tu, ambayo inafanya safari zake toka tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka jana 2020, imeanza safari zake za kwenda Bukoba kupitia Kemondo, safari ambazo zilikuwa toka mwaka 2014. Kwa hiyo hilo la kwanza. La pili ni hii meli ya Butiama, MV Butiama, ambapo kabla ya hapo tulikuwa tunaita MV Butiama, lakini baada ya kuweka ukarabati mkubwa huo tunaita New Butiama hapa kazi tu, kwa sababu ni meli mpya, ni meli ambayo tena imepewa miaka mingine 50 ya kuishi. Lakini pia tulijenga chelezo ya kujengea meli mpya, lakini na ujenzi wa meli mpya. Hiyo miradi mitatu imekamilika kwa 100%. Huu mradi unaoendelea sasa hivi ndio huu mradi wa meli mpya ambao ni ahadi ya Mheshimiwa marehemu wa hayati Rais Magufuli aliyetoa wakati wa mbio za kampeni za mwaka 2015.
Japo amefariki kabla ya kukamilika, Dr. Magufuli pia ameacha kumbukumbu ya ujenzi wa soko na stendi kuu jijini Mwanza. Miradi mingine iliyotekelezwa na serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. Magufuli ni upanuzi wa uwanja wa ndege, bandari ya Mwanza na ujenzi wa vivuko.